إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الحاضرون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu alhadirun, waja wa Allah, napenda kutangulia kukuhusieni, lakini kama jinsi ambavyo sipaswi kusahau kuihusia nafsi yangu mwenyewe katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika wenye kufaulu siku ya kiyama mbele ya Allah ni wale walomcha Allah tabaraka wa taala. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm, maudhui ya khutba yetu ya leo, athubutu, athabat ya ahla sunna fi at-ta'allufi واستعداد، واستعدوا يا أهل الزيغ والانحرافات والضلالات والمزغبلات والخرافات بالردود. Anwani ya khutba yetu ya leo, nitasimama chini ya anwani thabat, ni kuthibiti kunakohitajika kwa ahlu sunnati wal jamaa fi taallufi, katika muungano wa umoja wathibiti ahlu sunnati wal jamaa. Lakini wakati huo huo wastidad, yapatikane maandalizi ya kujiandaa uzuri. Wajiandae kina nani? Ahlu zaigh wadhalalat walinhirafat walmuzaghbalat walkhurafat, wajiandae. Staidu, jiandaeni ya ahla zaigh, enyi mlopinda, walinhirafat, na kuiacha upogo haki, wal khurafat, na kuifuata dini kwa porojo bila dalili, wajiandae na nini? Birudud, na kukosolewa. Jiandaeni kwa umoja wa ahlus sunna ambao biidhnillahi tabaraka wa taala utathibiti insha Allahu taala. Kwa umoja wa ahlus sunna wal jamaa, ahlul haq, basi wajiandae watu waliopinda katika haki na kuingiza khurafati katika dini na kupindisha kwenda upogo, kuiacha haki, wajiandae birududi na kukosolewa kwa yale walionayo katika inhirafati zao, katika khurafati zao na zaighi, na basi wajiandae. Upande wa kwanza ni upande wa ahlus sunna. Kwa upande wa ahlus sunna wal jamaa, thabat ni msingi ambao Allah tabaraka wa taala ndiye muasisi wake, na yeye Allah tabaraka wa taala amelianza hilo kwa wale ahlus sunna wal jamaa al-awwalin. Ikawa mpambano wao dhidi ya watu waliokuwa kinyume na wao, wao walikabiliana na watu waliokuwa nje ya Uislamu. Ahlus Sunnah wal Jamaa wa mwanzo wao walikabiliana na wale waliokuwa nje ya Uislamu. Kwa nini? Ndani ya Uislamu kulikuwa kuna unite, kulikuwa kuna umoja madhubuti, taaluf, walikuwa watu wa moja. Masahaba hakuna alokuwa upogo akawaacha wenzake. Kwa umoja ule kulikuwa hakuna aina yoyote ya inhiraf, kulikuwa hakuna aina yoyote ya dalalati wal muzaghbalati wal bid'a wal ahwa, bali kulikuwa na kundi dogo la wanafiki ambao pale Madina ndio waliokuwa wakileta balbala kwa Waislamu, na wa kwanza aliyokuwa akikabiliana nao na aliwajua vizuri ni Allah mwenyewe tabaraka wa taala, ndiye alikuwa akipindua vitimbi vyao. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Vitimbi vyote vya wanafiki alikuwa akivitifua tifua, akivipindua pindua Allah tabaraka wa taala mwenyewe, kiasi mambo hata wakiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Allah alikuwa akiyatibua yale mambo na kumletea wahai na kumweleza yote waliokuwa wakiyasema. Yaquluna la irja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzati walirasulihi walilmu'minin walakinna al-munafiqin la ya'lamun. Haya yalikuwa kifichuliwa na Allah mwenyewe. Sasa kipindi ambacho zinateremka aya za kuhimiza mapambano, ilikuwa ni mapambano kwa nani? Naam, kuna sehemu Allah aliwakusanya mpaka wanafiki. Ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahu an-nar. Hapa ilifika mahala anawakusanya na wenyewe wanafiki, pigana nao, hakuna kuwaacha hata makafiri wanafiki ambao wanajifanya kupanga safu na wewe nyuma. Allahu akbar, na wenyewe kinafiki nafiki, Allahu akbar, piga, kwa sababu hawa na wao ni maadui wa Uislamu. Kuna kipindi aliwachanganya na wanafiki katika mapambano, lakini aya nyingi zilizokuja zilikuwa ni kuwarembea wale waliokuwa nje ya Uislamu, makafiri kwa asnafi zao, makafiri wa Kiyahudi, makafiri wa Kinasara na makafiri wa kishirikina, na ndo ashaddu. Basi hao wote ndio aya zilikuwa zikitiririka kwa Mtume kwa ajili ya kuwajenga maswahaba wathibiti kipindi wanapambana nao. Sasa kwa kuwa mapambano ya Uislamu yana aina mbili, kuna mapambano ambayo Waislamu wanatakiwa wajue yapo baina ya wao na waliokuwa nje, na kuna mapambano yapo ndani kwa ndani, humo ndani ya Uislamu. Kuna mapambano mengine huwa yanatakikana yasifumbiwe macho, mtu ajue yuko mapambanoni, lazima ajue kitu hiko.
Sasa pahala pazuri pa kujifunza ni pale ambapo Allah alikuwa akiwaandaa masahaba wake kwa ajili ya mapambano ya kuthibiti na mapambano kwa wale waliokuwa kipindi hiko ndo maadui wa waziwazi. Vipi aliwapika Allah tabarak wa taala? Tunaona Allah tabarak wa taala anajenga safu ya Waislamu iwe katika hali ya umoja, lakini kwenye umoja huo Allah anasimika kitu ndani ya nafsi, kuthibiti. Kuthibiti dhidduha alkhawf, kinyume na kuthibiti, kinyume cha kuthibiti ni uoga. Uoga ni katika jambo ambalo huondosha ushindi mara moja. Mtu ukiingiwa tuna kitu uoga tu, utabwagwa mara moja. Uko ulingoni, kisha hujui unaipambana naye vipi, eti katoka sababu ana vitonge vitonge, katuna tuna vitonge na kitu, basi ukaona dode biuda hili tena hapa tena nimekwisha. Ukiingiziwa na kitu hicho tu umekwisha bana, ushaondoka na maji, ushafeli. Lakini wewe kumbuka tu yule kocha wako, yule master wako, kama ni kung fu basi yule kocha wako, kama ili mradi kumbuka tu yale mafunzo yako yale, halafu thibiti. Kusema aniambii kitu na vitonge tango vya piga piga makushapu si maneno, aniambii kitu. Ukiambia nafsi tu hivyo, nitaweza, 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 watu watazamaji watasikia raha bana. Kajitu kemekondeana, kajitu shalalan, kalikuwa dhaifu dhaifu hivi, lakini kakiweka sense, kakikishi kakikishi kakipiga vitu, basi watu wanashangilia bana, kwa sababu mtu kathibiti kwenye moyo wake, yuko vizuri barabara, kajiambia anaweza. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa mapambano yoyote yale. Hili utalijua pale ambapo Allah alivyokuwa akiwaandaa masahaba wake katika sura Al-Anfal. Allah tabaraka wa taala, kumbuka alipokuwa akisema kuambia malaika ende kwa Waislamu kwa ajili ya kuandaa mazingira ya mapambano yaliokuwa na wakabili Waislamu dhidi ya makafiri ambao walikuwa wamejiandaa barabara kwa miaka mingi, na bado kipindi hicho Waislamu bado legelege, hawajatamalaki vizuri katika imratori yao. Basi Allah na unyonge wao akaona watoe unyonge, kwa sababu hakuna namna isipokuwa ni kupambana nao. Allah tabaraka wa taala akasema, wa idh yuhi ila almalaika, katika sura Anfal aya nambari 12. Kama mfuatiliaji angalia mambo haya. Wa idh yuhi ila almalaika anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Allah tabaraka wa taala anasema, kumbuka Muhammadi pale ambapo nilipo elekeza ufunuo wangu kwa malaika, kuwaelekeza wawaelekee Waislamu, wawaambie kwamba inni ma'akum, mimi Allah jalla jalalu niko pamoja na nyinyi. Nenda kawaambie Waislamu wafuasi Muhammadi, waambie mimi niko pamoja nao. Kwa kuwa niko pamoja na nyinyi, mmondoe uoga. Fathabitu, waambieni wathibiti. Na kwa upande wa pili, kwa hao maadui wanaowaona wengi kwa idadi, wamejiandaa vizuri na silaha kali, lakini pia wana vitimbi mbalimbali vya kuonyesha wao ni mahodari. Wana wanawake walioandaa kwa kucheza nachi kwa ajili ya kuwapongeza wakishinda ushindi, kula nyama na mishikaki. Basi yote hayo kwa ujumla, nakwambia Muhammadi, malaika niliwatuma mimi nikawaambia, saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, kwa nyinyi kuthibiti basi nitachomeka mimi kwenye nyoyo za wale walokufuru uoga. Angalia, kuthibiti dhiduha arru'ba alkhawf. Saulqi, nitachomeka mimi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, katika nyoyo za wale walokufuru wakaiacha haki ambayo nyinyi mko nayo, mimi nitachomeka kwao. Kwa vile nyinyi mtakokuwa mmegangamana vizuri, mimi nitachomeka kwao uoga. Allah atatia uoga kwao. Basi kipindi mkibaini wameshalegea hivi kwa kuthibiti kwenu, basi fadribu fawqa al-a'naqi, hapo ndo changamkeni sasa, kateni shingo za mmoja baada ya mwingine, kata tu one by one, one by one, ondosheni mzizi wa fitina, hatta yakuna dina kulluhu lillah. Basi Hili jambo la kuhusiana na kuthibiti lilianza kuandaliwa na Waislamu wa mwanzo kabla yetu. Pindi tu kunapokuwa sasa kuna mapambano baina ya Waislamu na maadui. Kwa hiyo tutambue uadui baina ya Waislamu uko namna mbili. Kuna uadui wa ndani na kuna uadui wa nje kama huu. Huu ni uadui wa nje. Watu walio nje ya Uislamu waliandaliwa hivi Waislamu kwa ajili ya kupambana nao. Basi maandalizi kama haya ni maandalizi yanatakiwa yaingie kwa Waislamu kwa mapambano yoyote, hata kama mapambano ni ya ndani. Leo tuna mapambano makubwa zaidi ndani, mpaka huko nje kunapata nguvu ya kupambana na sisi, tena kwa njia sio ya mtutu bwana. Leo tunampa nafasi kafiri apambane na sisi kwa njia ya akili tu, kucheza na akili tu. Baadhi ya nyakati mpaka hata kutugombanisha sisi baina yetu inatumika ndio pawa kubwa kwa upande wao, hata wafanye kazi. Sasa hii ni kuzembea kazi inayotakiwa ifanywe vizuri ndani. Sasa basi, kwa upande wa mapambano ambapo yanapowakumba Waislamu ya ndani na nje, tunahimizwa na Uislamu tuanze kusafisha ndani. Ndani kwanza pawe safi. Na ndani panakuwa safi, hatua ya kwanza si ya kumwangalia ambaye ni adui wako. Hatua ya kwanza ni kuangalia uadui wa nafsi yako. Wewe mwenyewe kwanza ukoje wewe na haki. Kwanza ni wewe. Kama ni mapambano ya ndani, basi kwa Waislamu wanatakiwa mapambano yenyewe yaanze ya mtu na nafsi yake kwanza. Unapambana vipi wewe mwenyewe na nafsi yako? Kuzuia matamanio ya nafsi yako wewe na ile haki ambayo utakuja kuitetea kwa mwingine. Wewe mwenyewe kwanza ukoje na hiyo haki? Ukoje? Umejipanga vipi? Unapambana vipi wewe mwenyewe na nafsi yako? Utaposhinda sasa mtihani huo, sasa ndiyo utakuwa mzuri sana kupambana na yule adui wa kumwelekea tofauti na wewe. First person plural, kwa wewe kama wewe, itakuja sasa wewe na wenzako wote mtakuwa mnajiangalia wenyewe, tumekaa barabara. Kisha ndo mnakwenda sasa second person. Sasa iwe second person singular, second person plural, vyovyote vile, ili mradi ni second, uko tayari kupambana nao. Potelea mbali, aje mmoja, waje kikundi, muda wa kuwa mmekaa barabara, mtapambana lazima. Kwa kuwa nyinyi mpo barabara, mpo vizuri. Sasa kujiandaa na nafsi kukoje? Na tunafeli sehemu ya maandalizi ya nafsi zetu leo, tunafeli. Kuandaa nafsi zetu kukoje? Kuandaa nafsi zetu ni kudumu katika majalisi ilmiya, kudumu katika vikao vya elimu. Hatuimariki sisi kwa tamaa tu, hatuimariki kwa kupiga mapushapu sisi, hatuimariki kwa kucheza majet kondu na majudo na magoju, hatuimariki sisi kwa kucheza maboxing, macross na maambakati. Sisi tunaimarika kwa ilmu itakayoithibitisha nyoyo kuwa barabara katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani hili biduni talabil ilmi, kinyume na kutafuta elimu haiwezekani ukawa mzuri katika dini, haiwezekani, hakuna shortcut. Lakini wapi ndipo Waislamu tulivyolala usingizi totoro. Majalisi ilmia zimekuwa masikini, zimekuwa yatima, walimu wamebaki na wachache tu ambao wamejitoa, basi mpaka ikaonekana durusi ni za watu fulani. Ikitolewa meza ikiwekwa, wengine wanaanza kuhesabu watu watakaobaki hapa, meza hii itawahusu yule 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 yule, anapangusa makalio yake, anatoka zake, halimuhusu huyu huyu. Ndio ukimtajia kafiri eti ana ghadhabu sana na makafiri. Huyu huyu akikutana kina Ponda Issa Ponda, akikutana na kina Musa Kileo, akikutana na kina Musa Kundecha, akikutana na watu wa harakati kwa ujumla wao, sawa sawa wa ngazi za juu, hao matalibani, mahizbullah, sijui makina Boko Haramu, sijui makina Al-Shababi, wanamzoa mara moja kwa kujifanya yeye yuko tayari sana kwa mapambano na takbira nyingi kwa ajili ya kumtisha kafiri kwa takbira zake. Takbir! Mtupu kabisa, hajui hata kutawadha. Aliyopiga takbiri, mpe jagi la maji, mpe, hebu chukua udhu kwa ajili ya sala yako, maji haya hapa, utasikia nacheka cheka. Hujui, hakuna masihara hapa. Maana yake kucheka cheka hivyo hujui, unaona unafedheka. Hili ni jambo la kujua kwamba Waislamu tumefeli. Hakuna shortcut. Soma. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah Wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Huyo ni Allah jalla jalalu. Qala الإمام أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن مغيرة بردزبة الجعفي البخاري، فبوب باب العلم قبل القول والعمل. حينما وقف في هذه الآية الإمام البخاري، aliposimama Imam Bukhari katika sahihi yake kupitia aya hii, fabawwaba babu, akaweka mlango maalum. Alivyoielewa vizuri aya, akaelewa kwamba Allah hapa anatutaka sisi tuwe na mlango maalum ambao huu ni kuanza kwa elimu katika hii dini. Elimu kwanza, kabla hujasema lolote la dini, kabla hujafanya lolote la dini. Lile la dini unataka useme usiseme, una elimu. Lile la dini unataka kufanya usifanye, kama huna elimu. Kwanza elimu ndio sema, kisha fanya. Wapi kila mtu ahisi hii dini ni ya kuisemea na msemaji wake yeye. Kila mtu atakaa kwenye vilinge vya kahawa, atakaa kwenye vilinge vya bodaboda, atakaa kwenye sehemu zote zenye mikusanyiko, pahala ambapo anahisi akizungumza na yeye atapata sei, basi aweza ataka jinanga na ujinga pale pale. Mimi sijasoma bwana, lakini unidanganyi kitu kwenye dini bwana. Hajui kama maneno haya yanadhamini kujishtakia ujinga wake. Hajui kile alichokianzia, mimi kwenye dini sijasoma. Hajui kama kajinanga mjinga. Hajui kama anajinadi kwamba yeye ni mjinga. Hajui. Lakini hajisifu kwenye dini, mimi sikusoma bwana, lakini hunidanganyi kitu. Hii istisna inamsaidia nini istisna? Lakini ndo tulo wengi. Huyu ndiye ambaye akikumbwa na watu wa hamasa watoke waende zao Somalia, yuko tayari bwana, yuko kesh. Wanasema watu wa tablighi huko kesh kesh. Kuna wengine watu wa tablighi wenye huko kesh kesh. Kesh kesh manake yani bimalika wa nafsi, yani uwe tayari kwa mali yako na nafsi yako. Ukiwa hivi vitu viwili uko tayari, we uko kesh kesh, manake uko kesh kesh. Al-khuruj fashila. Ndio maana dawa hizi na feli. Maandalizi ya nini? Maandalizi ya sisi wenyewe. Leo tumefeli kujiandaa sisi wenyewe kwa mapambano ya ndani ambayo hayawezekani. Hayo mapambano kama tutavyoyaona hayawezekani bila elimu, na mapambano ya nje ndo kabisa. Kama ni mambumbumbu, hatuna elimu, hatuwezi. Na ndio maana tuko hii hali tunayojiona nayo leo. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، المبعوث بأكمل الأديان، المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان، وعلى آله وأصحابه صلاة دائما على ما أكر الجديدان وعبد الرحمن وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله كما بدأت أول مرة. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama jinsi ambavyo napaswa kutangulia kuihusia mwanzo nafsi yangu kama nilivyotangulia katika awamu ya kwanza. Hakika qad faza almuttaqun, waliokuwa na uhakika kufaulu mbele ya Allah ni wale waliomcha Allah tabaraka wa taala. Khutbatu thani ni kuangalia upande wa kazi walionayo Waislamu baada ya agizo la kuthibiti wanakotakiwa kuthibiti vizuri barabara, Kuimarisha umoja wao barabara, wasiumbe kuruhusu zalal na tanazui baina yao, hata kama zitazuka zisiwe zenye kuendelea, ziwe zenye kurudishwa na muongozo wa Allah tabarak wa taala wa Qur'ani, sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na vile walivyofahamu wema waliotangulia mpaka wakaondoka ulimwenguni wakiwa wamoja. Basi jambo hili linahitajika sana Waislamu walidumishe. Sasa kuna jambo ambalo nilizungumza kuhusiana na uadui tulionao ambao unahitaji istidad, na tukaona namna gani tunatakiwa tujiandae kwa namna ya kwanza ya kujiandaa nafsi zetu. Lakini baada ya kuwa si barabara, ndipo tunatakiwa tuweke maandalizi sasa kwa ajili ya kukabiliana na wale maadui wengine ambao ukiwacha wa ndani wale wa nje. Sasa kwa kuwa mimi na nyinyi tuko kipindi ambacho uadui wa ndani ndiyo mkubwa zaidi unaotushughulisha kiasi ambacho uadui wa nje mbali kabisa hatua zake ziko, basi haya tutayarembea zaidi katika namna ya kukabiliana na uadui tulionao wa ndani. Kuna kipindi kimepita ilikuwa kama ni kipindi cha kupumua, na hesabu watu kama walihisi wanapumua hivi, tayari hawa wenye ukali na ususuavu wa maneno kwetu washagombana hawa, sasa ni kipindi chetu sisi sasa cha kutanua na kutamba na hivi na hivi. Haya yalipelekea mpaka wakahisi wanayo nafasi ya kuchomeka sasa chokochoko kwetu, ili waone sasa si wameshakuwa parare, wameshakuwa hawa, hawakutani tena, washakuwa parare hawa, hawakutani tena, hakuna uwiano baina yao, maingiliano hakuna tena. Kwa hiyo kila mmoja anamchagua anayehisi ni mnyonge kwake, amparaza paraza mtu hivi, atekenya tekenya hivi, na kuhisi labda pengine kwa baridi hivi. Tunayaona haya mambo yalivyo. Enyi mlopinda katika njia ya haki, mlochafua safu ya Waislamu, tunakwambieni hali ilivyo sivyo mnavyofikiri, sivyo kabisa mnavyofikiri. Fakutila kaifa qaddara thumma kutila kaifa qaddara. Vipimo vyenu ni vipimo butu ambavyo havina mashiko. Eti safu ya ahli sunna ikiwa na zalal, ikiwa na sehemu fulani ya tanazui, eti mmepumua na mnaweza kuchomeka vya kwenu, halafu ahli sunna wakutazameni hivi, mmekula wachuya. Enyi mlopinda, ista'iddu birrujudi birrududi, jiandaeni sasa kwa rududi mbalimbali zitazokuwa zinakurembeeni. Wito huu upenye kwenye sikio ya kila mtu munharifu fi sunnati rasulillah, ambaye amepinda katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazusha ya kuzusha, basi sikio alitege uzuri. Tamko hili halina linalomhusu ila wewe ulopinda ukawa Shia. Jiandae Shia Ithna Sharia, jiandae Shia Jaafaria, jiandae Shia Ithna Sharia Jaafaria Imamia, jiandae vizuri. Kwa nini? Birududi alaika ndio mustahiki kwa marekebisho na ya kukukosoa katika itikadi yako ya kishia. Jiandae, kuna kupumua. Enyi Ansaru Sunna wa ala raisihim, na juu ya kichwa chao kilichojitokeza Salim Abdurrahim Barahiyan, chonde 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 chonde, wewe na vifaranga vyako kaa chonjo, jiandae birududi alaika. Safu ya Ahl Sunna si kwamba tanazui inafumba jicho kukutazama, iko jicho lilokuwa jeupe halina mtoto ndani la kuona mpaka utumbo unaelekea wapi.
Eti salafiyatun jadida. Kama wewe na vifaranga vyako jiandaeni kwa rudud, rudud alaika. Ewe Salim Abdurrahim Barahia, enyi mahajawira wafuasi wa Abdurrahman Yahya bin Ali al-Hajuri, jiandaeni birududi alaikum. Hili ni tamko halitishi, tuna kwamba tunabipu, hatubipu wala tutishi. Jiandaeni ewe Abdalla Makarate ambaye unahisi tumelala, kaa chonjo, jiandae kwa rududi, usikimbilie boma ng'ombe. Njoo nasru minallahi, njoo Masjid Rishadi, njoo Sheikhul Islam bin Taimia Pongwe, njoo Kigamboni, njoo sehemu za wanaume ambao watakabiliana na, usikimbilie vichochoroni huko, na huko pia kuna wanaume, utakumbana na kila kona. Usihisi boma ng'ombe basi ni katika zizi la ng'ombe, kuna watu vijana dume, nafikiri kukutwa umelipata huko. Sasa kaa chonjo Abdalla Makarate, Ahlus Sunna hawajalala, tanazui imekwisha, na wala kuwepo kwa tanazui si ndo usingizi totoro. Msihisi kuna upenyo ya kupenyeza balbala zenu. Istaidu ya ahla zaigh wal inhirafati wal muzaghbalati wal khurafati birrudud alaykum. Uthbutu ya ahla sunna bitaaluf, uthbutu ya ahla sunnati bitaaluf, wastaidu ya ahlu zaigh birrudud. Allah tabaraka wa taala anasema maneno kama nilivyokuambieni awali, yalikuwa ni kuwaandaa wale ndugu zetu ambao leo tunafundishwa na Allah tabaraka wa taala, tuliokuja baada yao, tuseme kinyume na mashia, tuseme kinyume na makhawariji. Allah anatufundisha tuseme walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hao waliandaliwa na Allah tabaraka wa taala kwa haya maneno tunayozungumza hapa. Kwa umoja wenu Ahlus Sunnah wal Jamaa, jambo la rududi halifanywi isipokuwa na malengo na kuhusiana na mambo yanayozuka kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa hayaji isipokuwa pia vile vile ndani yake kuna lengo. Lengo gani basi kwenye tanazuri? Lengo haliko kwa sisi wanadamu, lengo lipo kwa Allah mletaji wa tanazuri. Allah, tunapogombana sisi tunajikuta tupo kwenye ugomvi, lakini jambo hili Allah ndo kalileta ligharadhin ma, kwa lengo maalum. Allah ana kanuni yake. Kanuni Allah alionayo ni kanuni ngumu, hakuna aijuaye isipokuwa ni yeye. Allah ndio mletaji wa usalama na amani, na Allah ndio mletaji wa magomvi na machafuko, na sababu ya kufanya hivyo Allah anayo hikmatun baligha katika hayo. Kanuni Allah tabaraka wa taala alionayo, anasema hivi, kipindi ambacho safu ya waumini waliokuwa wasawa, na hapa leo tunazungumza ni Ahlus Sunnah wal Jamaa as-salafiyun. Kunapokuwa tu Allah tabaraka wa taala anaona kwenye umoja, kwenye safu ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuna madisusuna, kuna watu waliojichomeka mule, ndio walichomekwa mule ndani, wameingia mule Ahlus Sunna wal Jamaa kwa maneno kujiarifisha na mimi Ahlus Sunna wal Jamaa, akajitokeza mtu kujisema, kujinasibisha na akajichanganya mule ndani. Kama vipi? Kwani nyinyi hamkumbuki mimbari ya vetenari? Kidogo nikukumbusheni. Hamkumbuki nyinyi mimbari ya vetenari, bali si mimbari, kamimbari. Watu hukakweza pale, hutokeza mtu akakakweza kale kamimbari, kale kama jimimbari, kamimbari kama veterinari kale. Hamkumbuki kuna kipindi kalikuwa kanang'aka, kameyumba hivi kiasi kakajiingiza kwenye safu ya Ahli Sunna. Hamkumbuki nyie? Hakuwa ndugu yetu Abu Ahmad Muhammad ibn Mafuta wa hapo Tanga, alipoulizwa na wanafunzi wake, Hebu tuelezeni hali ya huyu mtu wa mimbari ya vetenari. Huyu mtu wa mimbari ya vetenari mbona hatumuelewe elewe? Hali yake iko vipi? Hebu tupeni nyinyi mlio mbele yetu mnaotufundisha dawa salafia, atuchanganya sisi. Aliulizwa Abu Ahmad, alijibu akasema huyu mtu ni mutalawin, hajulikani hali yake, bali ni mtu ambaye kwa hakika yake ni mtu ambaye mchanganye katika ahlu zaid wa dalal, ahlu bid'ah. Huyu mweke huko. Alijibu wazi wazi. Kilichojiri kamimbari kale kakajitokeza kusema, na kukumbusheni, kuna watu wananisema mimi eti kwamba sieleweki mimi ni nani katika safu ya dawa. Ana sunniyun, kama mtakumbuka, ingilieni kwenye YouTube, mpekule pekule humu kwenye maneno ya mimbari ya vetenari, mtakuta kuna maneno haya. Kama hamjui, ana sunniyun, ana salafiyun, muttabi'un bikitabillah wa sunnati rasulillah ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Hamjapata kusikia maneno haya? Eti kaingia na yeye ni salafi eti kwa kujinanga hivi na kuitangaza hivi. Lakini sio huyu huyu, walivyomsikia wenzake kwenye umoja wao wakaanza kumtilia tight mark, wakamwekea tight mark, wakamwekea alama nyekundu tight mark. Wakipanga ratiba zao kwa ajili ya maadhimisho ya Maulidi, mihadhara ya kuzungumza kwenye misikiti yao wanaokubaliana. Ikifika hatua tumpange Kishki, unasikia watu wanasema mbona tumeshamsikia. Alivyoona kuna migunoguno hiyo, sio huyu huyu alisema, aliulizwa, bwana vipi, kuna 1 2 3, tumesikia 1 2 3. Nyinyi kama mmesikia hivyo ni maneno ya urongo, kama mnataka kuhakikisha nipangeni msikie mambo. Wakampanga. Walivyompanga sio huyu aliyosimama. Hivi ni nani aliyosema Allah ametutaka sisi tuwe masalafi? Hivi nani aliyosema Allah ametutaka sisi tuwe mashafi? Nani? Wapi Allah amesema sisi tuwe maibadhi? Wapi Allah amesema? Wapi Allah amesema? Wakati Allah anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj millati abikum Ibrahim huwa sammakum. Nakuulizeni nyinyi, akaanza kuwauliza watu eti huwa sammakum salafiyun. Kama ni kweli semeni ndio, semeni naam. Kama sio kweli semeni la. Huwa sammakum salafiyun? La. Huwa sammakum shafi'iyun? La. Huwa sammakum ibadiyun? La. Basi ikawa ni la mpaka kwenye lengo. Huu kama ni mpirani hivi ikawa huwa sammakumul muslimun. Naam, naam. Ikawa shangwe na vigelegele pale kushangilia. Hili ndio jibu sahihi. Hatujaambiwa tuwe masalafi, hatujaambiwa tuwe kadha, hatujaambiwa tuwe kadha. Uzushi mtupu kuwa salafi, uzushi mtupu kuwa kadha, uzushi mtupu kuwa kadha. Huyu aliyosema ana salafiyun, huyu aliyosema ana sunniyun, huyu leo anakanusha hakuna usalafi, hakuna kadha, hakuna kadha. Mutalawin. Lakini sio hao mahajawira. Durusi zao zote ni vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, Sharh Sunna Imam Barbahari, vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, vitabu vya Ahlus Sunna ni usalafi mdomoni kwao, usalafi, usalafi, usalafi. Kiasi ukikana mahajawira unaweza kwenda na maji wewe. Unaweza kanisa hakuna kuna tofauti gani? Mbona usalafi wa vitabu naona vitabu vile vile, kuna kila kitu. Unaweza ukachanganyikiwa wewe. Mdomoni kwao usalafi, salafi, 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 mpaka wanatuchafulia baadhi ya maeneo. Kuna maeneo wewe ukisema mimi ni ahlus sunnati wal jamaa upati mke. Kuna maeneo uozeshwi, kwa sababu ahlus sunna waliotangulia maeneo hayo ni mahajawira waliokuwa ni oa acha, oa acha, wamechafua mazingira kwa jina la ahlus sunna wal jamaa. Ukienda na ahlus sunna wal jamaa almahdha pure, wewe ni ahlus sunna pure. Ukienda kule ukahisi ukijinasibu na ahlus sunna ndio umefata kauli za wanachuoni, Kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kinywa kipana anatutoa mashaka, anasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf وانتسب إليه أو اعتز إليه، بل يجب قبول ذلك منه، فإن من مذهب السلف لا يكون إلا حقا. Unaweza ukahisi kujiita wewe ni ahlu sunna, kujiita salafi ndio haki yako. Kuna maeneo umeharibu kujiambia hivyo, upati mke. Waliokutangulia ni watu waliojivisha ahlu sunna wal jamaa, hali ya kuwa ni mahajawira. Acha wenye watoto wao kule wameweka alama nyeusi, tena alama nyekundu kwa mtu yoyote atakayejinasibisha ni ahlus sunna wal jamaa. Ujue umewekewa alama nyekundu kwa sababu ya nisba waliojivisha nao mahajawira, wanatuponza sisi ahlus sunna wal jamaa. Kwa jambo hili Allah tabaraka wa taala ana kanuni ngumu ambayo la yaalamuhu illa hu, hakuna anayejua kanuni hii isipokuwa yeye tu. Kanuni hii ni ipi? Allah anasema katika surat Al-Imran, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah hawi, ma kana Allahu, Allah hawi, huyu Allah jalla jalalu hawi nini? Liyadhara almu'minina, au amewaacha waumini ambao wameshachanganyika. Kuna mchanganyiko maalum kwa waumini, kumeingia mchanganyiko. Allah hawi mwenye kuwaacha waumini walioingiliwa na mchanganyiko maalum. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah kanuni yake hawi mwenye kuwaacha waumini walioingiliwa na mchanganyiko fulani maalum. Ala ma antum alayhi, katika lile walolisimamia lile, wakawa wote wana kauli mbiu moja, wote ni ahlus sunnah wal jamaa, wanajinasibu hivyo, wote ni salafiyun, wakajinasibu hivyo, wote ni kadha, wakajinasibu hivyo. Ala ma antum alayhi, hawi mwenye kuwaacheni nyinyi waumini katika lile ambalo mtafungamana pamoja na kupendana, kusaidiana na yote yatakiwayo baina yenu, mkadumisha umoja wenu, lakini humo ndani kuna mchanganyiko. Ma kana Allahu liyadhara, hawezi Allah akaacha hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, bali Allah ataleta jambo. Allah ataleta jambo. Kwa jambo hilo basi yamiza alkhabitha, lengo lake Allah ili apate kupambanua na kutenganisha, afanye tamayuzi, vipambanuke. Alkhabitha, vilivyokuwa vya kujichomeka, vibovu, vichafu, sio, vikae pembeni. Mina tayyibi, vijitenge na vilivyokuwa vizuri, ahlus sunna wa kweli wabaki. Allah tabaraka wa taala, hii ndio kanuni yake. Tanazu inaweza ikaja, lengo hatulijui, lengo lake ni Allah anasafisha safu, safu ibaki safi, kwa sababu ahlus-sunna wal jamaa ni kama unavyoona maziwa, ahlus-sunna wal jamaa ni kama unavyoona asali. Changanya unavyojua na maji kwa ufundi wako wote, tumia blender, weka maji na asali, piga blender yako rrrr, kama kweli blender itatumika tumia, kama utatumia kitambaa kuchuja ili vitoke pamoja, kama utatumia kuzungusha vichanganyike vizuri, kama utatumia tumia utavyojua, lakini muda wa kuwa ni asali, ndani kuna maji. Allah tabaraka wa taala pindi utapotuliza kile kifaa ulichokichanganya kikatulia tuli, yamiza alkhabitha min at-tayyib, tahamaki maji hayo juu, asali itabaki chini safi safina, maji yatabaki juu, maziwa yatabaki peke yake safi safina, havichanganyiki. Ahlus sunna wal jamaa al-mahdha hawachanganyiki na takataka zozote. Ataleta jambo, kwa jambo hilo yamiza al-khabitha min at-tayyib, atapambanua vilivyokuwa vibovu vibovu vibaki peke yake na vizuri vibaki peke yake. Angalia nani aliyopungua katika safu ya Ahlus Sunna baada ya umoja huu kwenye tanazo iliyozuka. Aliyopungua nani? Kagua nani kapungua. Asali tu ilichanganywa ikaparaganyika, asali ikatawanywa na maji maji iliyoingia. Kaja Allah tabaraka wa taala na kanuni yake. Njoo Abdul Ilahi Al-Juhani hafidhahullah, njoo Sheikh Arafati Ibn Hassan Al-Muhammadi Al-Barmaki, njoo, njoni, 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 nendeni mahala, ondoeni maji, toeni maji. Tamaki asali hiyo iliyokuwa imetawanyika kule na kule imerudi, Maji hayo yameenda Boma Ng'ombe, yameng'aka huko. Maji hayo yametunga kitabu Salafia Jadida. Maji hayo wamezuka tablighi, wameweka sijui nani zao, mihadhara yao sijui pale Bungoni, wanajulikana hao. Liyamiza alkhabitha min at-tayyib, watahama peupe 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 peupe, wamebainika, kila mmoja kajibagua kajibagua. Ahlu sunna wal jamaa hao wamerudi kitu kimoja, asali imerudi pamoja. Kwa kanuni hii hapa ndipo inakuja sasa lengo la rududi. Lazima zisimame rududi. Na lengo la rududi anasema Allah tabaraka wa taala ni vile vile liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, kupitia rududi zenu nyinyi Allah apate kupambanua wale waliokuwa wachafu kutokana na wale wazuri, wayaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd, na wajikute wale waliokuwa wachafu baadhi yao kwa baadhi nyingine wako pamoja huko sasa, na malumbano yao na umoja wao wajulikaniwe peke yake. Hili ni jambo ambalo Allah ndio analitaka. Kisha fayarkamahu jami'an, apate kuwashughulikia wao wakiwa pamoja, fayajalahu fi jahannam, kisha kwa upotovu wao iwapo wataendelea nao watakusanywa wote katika jahannam. Sasa ni tahadhari kwao, tahadhari kama tulivyozitanguliza kwao kwa kutaja asnafi zao. Qala ta'ala, Allah anasema kama alivyosema kwa salaf waliotutangulia, qul lilladhina kafaru, Muhammad sema waambie makafiri. Kipindi hicho ni uadui wa masalafi ahlus sunna wal jamaa wa kwanza, maswahaba wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaambiwa maneno haya kwa ajili ya maadui zao, na ndivyo tunaambiwa sisi kwa ajili ya maadui zetu. Maadui gani hawa? Kwanza wa ndani hawa masufi, mashia, makadiani, mahajawira, maahli sunna, maansari sunna, si mandani, hawa ndio sisi tunarembea maneno haya kwa kipimo hiki. Qul lilladhina kafaru, Muhammad sema kuwaambia maadui zenu makafiri, waambie nini? Jamani, tunakulinganieni kwa namna za kuongea na nyinyi hata kwa upanga, tunakulinganieni. Sasa in yantahu, iwapo utawaambia wakikoma na uadui wao, yaghfir lahum, Allah tabaraka wa taala atawasamehe yale madhambi yao, makosa yao, ma qad salafa, ambayo waliyatanguliza nyuma kwa kuwafanyia uadui wa Islam. Allah akiwaona wamekoma, basi jambo hilo Allah tabaraka wa taala ni ghafuru rahim, yaghfir lahum, anawasamehe. Wa in yaudu, iwapo baada ya kuwafikishia watakuwa wamerejea, wamerudia katika inda zao, katika vitimbi vyao, katika inadi zao, wakirudia, faqad madat sunnati alawwalina, mbona kanuni inajulikana, ilishapita kwa waliotangulia, yatawakuta ya kuwakuta zaidi ya yale yaliyowakuta. Hili jambo Allah tabaraka wa taala anasema sasa, waqatiluhum, Muhammad, iwapo umewalingania watu wameshaijua haki wakaamua kuendeleza, hawataki kukoma, basi qatiluhum, pigana nao, hatta la takunu fitna, mpaka mzizi wa fitina ukomeshe, ondoa mzizi wa fitna. Wayakunu dinu kulluhu lillah, na iwe dini ya Allah safi yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na iwapo mtasimama barabara mkafanya jambo lenu la kupambana nao vizuri, fa intahau, wakafika mahala wakakoma, fa inna Allah bima ya'maluna basir, hakika ya Allah kwa yale ambayo wanayafanya Allah anayaona. Kwa kweli ya kusema ni mengi, na hutuba hii inakusanya mengi ambayo yanakuja kwa hisia kali sana, hayawezi kutosheleza kwa hutuba hii tu. Lakini kwa haya machache, audu min hunaka ila huna, na kurudisheni kutoka huko hutuba iliyotangulia na hii. Wama adraka ma huna, ni jambo gani litakujulisha nini hapa tulipo katika kukusanya yote tuliyoyasema yanayohusu umoja wetu na namna ya kuhudumisha na kuthibiti. Nini kitakujulisha umuhimu wake na nini kitakujulisha juu ya ujumbe kama huu na mahala kama hapa? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa ni katika chuo alichokiasisi mjumbe wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kana yaqulu fiha al-Mustafa, alikuwa akisema kwenye mimbari kama hizi na katika makamu haya alikuwa akisema maneno. Maneno gani? Albirru la yabla, Wema wowote utakaofanya wewe katika kupokea yaliyokuwa mazuri ya dini ukayafanyia kazi, ujue la yabla, mema yako hayaozi, yanatunzwa na utafurahia siku ya kiyama. Wa dhambu, na ukiazimia kusikia na uyatupe pembeni. Durusi zinazoendeshwa misikitini kwa ajili ya kuandaa nafsi zetu, umesikia leo ukaamua kuachilia mbali. Huna haja ya kuzinduliwa na madrasa kama hii iliyoasisiwa na Mtume. Umezinduliwa ukae chini kusoma, ukawaacha waendelee hao wanaojulikana ndio wasomaji. Huna haja ya kujiandaa wewe nafsi yako iwe madhubuti barabara kwa ajili ya kukabiliana na dini, ukaacha kusoma ukawaacha wenye kusoma ndio ya kwao. Wa dhambu, hilo jambo litakuwa ni baya, ni la madhambi, na dhambi yenyewe la yunsa, ujue haisahauliki. Vile ulivyoondoka bila udhuru wowote, umeacha darsa unaenda kunywa kahawa, umeacha darsa kwa ajili ya kwenda kwenye porojo tu kwenye vijiwe, umeacha darsa kwa ajili ya kwenda kukaa tu na mkeo, umeenda darsa kwa ajili ya kwenda kushika remote control tu, ulipoishia kwenye mchezo uende kuendelea, kanumba kanumba, unaacha darsa. Basi wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu, na mlipaji anayelipa mema na maovu, la yamutu, hafi milele. Usihisi kwamba kuna kipindi umri wa huyu Allah na yeye utamchukua, itafika mahala na yeye atakuwa fashila, atakuwa hayupo. Wadayanu la yamutu, huwa alhayyu, yeye na sifa ya uhai, la yamutu, hafi milele. Sasa kitakiwacho unabakishwa wewe sasa, i'mal ma shi'ta, fanya unavyotaka, maamuzi ni yako. I'mal ma shi'ta, fanya unavyotaka, lakini kamata dini kama jinsi ambavyo wewe umeamua kumkopesha Allah kwa hayo uliyochagua, tudanun, ndivyo atavyokulipa vile vile bila nuksani. Wa bilkail, na kwa kipimo alladhi takilu, ambacho umekipimia wewe, hakuna lolote bwana. Watoka jasho la bure tu hawa watu, wasema tu kututishatisha. Nani alokwenda huko akhera akarudi, tutaadhibiwa, tutaadhibiwa. Nani alienda akarudi bana? Hao bana ndo kazi yao. Na hapa tunakaa kwa sababu hutuba huyu jamaa. Yaani hapa mimi nakaa kwa sababu hutuba tu. Hii Ijumaa na yenyewe kuweka mambo ya kuwa akisema mtu tuwepo tu, bora hata siku ya Idi. Siku ya Idi unaamua zako ukienda kuchanganya unaondoka zako. Tushaswali. Lakini sasa hii hutuba tuwepo tu, tuwepo tu. Wa bilkaili alladhi takilu, kwa kipimo hicho hicho ambacho unampimia Allah kwa mawazo yako, fi tuktalu, ndicho kipimo ambacho atakupimia siku ya kiyama, ndicho kipimo atakupimia siku ya kiyama. Acha kusoma, waachie wasomaji, wewe hayakuhusu. Nenda darasa zikiwekwa hapa, toka kama ndio unaona sahihi, toka, utakutana na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, arina alhaqa, hebu na kuomba tuonyeshe ile haki ya sawasawa, tuonyeshe ile haki ya sawasawa. Arina alhaqa, alhaqa iwe ni haki kweli kweli, ili na sisi tuweze kuifuata. Wa arina albatila, na utuonyeshe batili Allah tabaraka taala, ili tuthibitikie kuwa batila ni batili kweli kweli, ili tupate kuiepuka. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.